Wakae pembeni. Rest in peace Hans Popo. Hans Popo alikuwa anaipenda Simba. Ananunua wasajili, ananunua mastreka, ananunua wachezaji kwa moyo wote, moyo wote. Kuna watu Simba wanakula hela. Kivipi? Wananunua wachezaji, yani kwa mfano wewe na kununua kwa shilingi 200. Kumbe wewe shilingi 300. Hela nyingine unatia mfukoni. Acheni msajili vitu vya maana, vyenye uhakika tupate ushindi Simba. Simba hatujawahi kulialia. Yaani leo Yanga watutambie Facebook. Kweli tunaumia, tunalia. Yaani viongozi wa Simba hawajui tu, lakini wanaotumiza ni sisi wapenzi wa Simba. Sajilini mastreka, Barbara, sajili mastreka, Mo Dewji, sajili mastreka. Mnatuumiza Simba. Tunaipenda Simba. Unajua? Tunaipenda Simba kwa damu kabisa. Sio tunakuja hapa kwamba tunakosa kazi za kufanya, lakini tunajua kwamba tuna mapenzi ya Simba. Simba next level. Viongozi, sajilini mastreka.
Umesema kwamba kuna wachezaji wamesajiliwa kama wengine kwa shilingi 200. Ni mchezaji gani ambaye hajakukosha kwenye usajili wa msimu huu?
Sitaki kusema, sije kuonekana mbaya. Ila kuna dada mmoja alisema, Kemzi Wanda alisema kwamba kuna usajili ambao sio muhimu kwetu. Tunahitaji kuachana na wale wachezaji. Simba wekeze hela. Yaani wale wachezaji wakae pembeni, watu waache kwa sababu sio level zao kucheza Simba.
Unasema hauhitaji kusema, nadhani ukisema utakuwa umewasaidia sana uongozi. Wewe kama shabiki wajue unaumia wapi.
No, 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 no. Wenyewe wanajua. Yaani Simba wanajua wapi wamekosea. Wafanye hivyo. Isije nikasema nikaonekana wale watu na wafanyaje na wabeza. Umeona? Lakini Simba wenyewe wanajua wapi wamekosea. Waachane na wale wachezaji. Wanunue mastreka. Tunataka ushindi Simba, tunataka ushindi.
Kwa hiyo ushindi wa leo nyie hamjaridhika nao kabisa.
Tumeridhika nao kwa sababu tumepata points tatu. Tumeridhika nao. Ila tunahitaji zaidi. Hatutaki kutoka hapa Yanga wakaenda kutuchambia kwa sababu hamna timu tunaoshindana nayo zaidi ya Yanga. Unajua Yanga ndio tunashindana nao zaidi, lakini hatuhitaji mtu yote kushindana na sisi zaidi ya Yanga. Tunahitaji wasajili mastreka. Tunahitaji mastreka. Phiri jamani namba 10 tunajua. Sisi tunajua. Phiri namba 10. Sio striker. Tunamtumia striker kwa sababu ndio hivyo tumechoka. Jamani Manzoki yupo, mnunueni kwa hela zote. Tupo wana Simba, tunahitaji ushindi jamani. Tunalia, tunaumia, sio kwamba nini? Tunaumia. Tunahitaji mastreka. Tushazoea ushindi jamani, kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa Simba hii kimataifa unaiona wapi?
Wewe kimataifa ile next level. Sio kwamba tumeshindwa. Bado ni level nyingine, bado ni level nyingine, ila tunahitaji waongeze nguvu. Striker tunahitaji.
Lakini kikosi ambacho kinacheza kimataifa ni hichi ambacho kinacheza ligi kuu.
Yes. Ni hiki ki? Sio kwamba tumewadharau, ndio maana nasema hatujawadharau. Wanafanya vizuri, ila bado tunahitaji ushindi zaidi. Ushindi zaidi ya hapa. Hatutaki kulialia Simba, tumezoea raha. Raha, tumezoea raha. Hatujawahi kulia. Hatujawahi kulia. Hicho tu. Barbara Hassan, tunaomba jamani, Mo Dewji, maliza hela zako zote. Ukimaliza hela unaongeza hela nyingi. Ukininunua mimi kwa shilingi 200 unaongeza 500, si umezidi? Fanya hivyo, uhakika, uhakika. Fanya hivyo Simba utupe raha jamani, tumeacha kazi zetu tunakuja kuja taifa. Sio kwamba tumekosa kazi za kufanya, ila kwa sababu tunafanyaje? Tunaipenda Simba. Mwah!
Asante.
Next level.
Yeah. Bana, mechi imemalizika na Namungo dhidi ya Simba Sport Club. Simba wamepata ushindi wa goli 1-0. Niko na dadangu hapa juu kapiga uzo mnyama fresh kabisa. Kwanza umeutazamaje mchezo wa leo? Umeridhika na matokeo?
Mchezo ulikuwa mzuri.
Na umeridhika na matokeo ambayo mmeyapata leo?
Nimeridhika nayo kwa sababu cha msingi tunapambania pointi 3 na tumeondoka nazo.
Kiwango ambacho kimeonyeshwa na wachezaji wako, ni mchezaji gani ambaye hasa amekukosha kwenye uchezaji wake leo?
Wachezaji wote ni wazuri. Hamna mchezaji mbaya. Maana pointi 3 tumezipambania, tumezipata.
Mchezo wa mwisho mlipopata goli 1-0 mlikuwa kama vile mnalalamika, kama vile hamkuridhika. Kwa nini leo imekuwa rahisi sana kuridhika?
Kwamba
Mchezo wa mwisho mlipopata goli 1-0 dhidi ya I think ilikuwa ni Kagera, ni kama vile mlikuwa hamjaridhika nao dhidi ya Ihefu, ni kama vile mlikuwa hamjaridhika nao, lakini leo ni kwa nini imekuwa rahisi sana kuridhika kwenye mchezo wa leo?
tumeridhika kwa sababu wachezaji wetu wanaonyesha nia. Na maana pale uwanjani hamna mtu ambaye hakuwa chini ya kiwango. Wote wamecheza juu ya kiwango, ndio maana wamepambania pointi 3 tumezipata.
Bwana, shukrani.
Asante.